Maisha ndo haya, yaani tukiwa mtu muda wote unakuwa unaenjoy kama hivi, tumekaa zetu hapa tunapiga story safi. Unajua wasikudanganya wale watu wanawapeleka wake zao, sijui hata mademu zao, sio wanapeleka sijui baa, sio wanapeleka kwenye viwanja, sio viwanja gani, sio nini. Kwanza asikwambie mtu, mapenzi mazuri yako uswahilini. Unaona kama sisi tulivyokaa hivi, unaweza kukuta tuna amani kuliko hata mtu saizi, sijui tukienda sijui Velvet, sijui ukienda sijui Pade, sijui ukienda City Corner, unaweza kukuta wale hawaenjoy chochote. Sisi tumekaa zetu hapa, hamna harufu ya mshikaki, hamna sijui harufu ya mabia bia, tunakula hewa natural ambayo Mungu ameiweka, haina chemical yoyote. Kianza hapo kwenda kwenye population, unakaa kaa tu sehemu hivi eti kisa kuna wazungu wazungu sio kuna nini pale, unaharibu mwili, nishati ya mwili inaingiliwa na masimsim na manini, lakini huku umeona nyasi safi, una enjoy. Haya, hapo umekosa nini?
Nimemaliza kuongea.
Sasa tunaongea
Unaongea na nani?
na wewe.
Mada gani hizo? Uliona vitu vya msingi mpaka unaanza kuzungumzia mambo ya Velvet. Uko Sinza unaenda kufanya nini wewe?
Ah, nimekupa tu mfano nikasema hivi kwamba usije ukasema eti siku moja unaanza kutamani maisha ya watu wengine, ukaanza kupenda kwenda sio viwanja, sio kwenda wapi. Huko unaenda kuharibu mwili wako, unaenda kuharibu ubongo wako. Watakushawishi, utaanza kunywa pombe, utaanza kunywa majuisi. Unajua juisi nzuri ni ile ya embe umelikamua mwenyewe, lakini sio juisi unakuta tayari ilishatengenezwa imekaa miaka 3 kwenye kopo, sio nzuri. Na ukienda sehemu za viwanja kama hivyo, lazima ikushawishi wewe uanze kununua vitu vyenye chemical.
Nikuulize kitu.
Yaani niulize.
Una malengo gani na mimi?
Eh?
Una malengo gani na mimi? Hivi unajua Musa unanitia aibu mimi wewe. Unakumbuka siku ya kwanza mbona unanitongoza mimi uliniambia vitu gani? Unakumbuka? Nadhani unakumbuka. Tuna katika mahusiano yetu tuna muda gani? Unaanza kuzungumzia masuala ambayo hayana mbele wala nyuma. Hivi mimi na wewe tutafikia wapi? Na sidhani kama unanielewa kitu ninachomaanisha hapa. Musa, sijui ni ulikuwa unanidanganya, sijui ni kweli, sitaki kuelewa. Ila nimechoka. Maisha ya kutangatanga nimechoka.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu mbaya. Na kama ningekuwa mtu mbaya kwako, ningesha kutendea mambo mabaya. Lakini nakupenda na kuita sehemu kama hizi tunakaa tunazungumza.
Unanipenda mazingira gani haya? Kila siku tuendelea kukutana kwenye madude ambayo hayana mbele wala nyuma. Si kichochoro hiki. Eh? Mara twende gesti, mara tunakutana kwenye nyumba za watu ambazo hazijaisha. Maisha gani haya? Kwani wewe Musa ukasema haya tukae tuzungumzie maisha, mimi nataka nikuoe kama ulivyosema mwanzo, tujenge na kuaje, eh? Na tupange mikakati mizuri. Musa, unajua mimi mwenzako unanitia aibu eh? Yaani toka siku ya kwanza mbona unaniambia Ji, mimi nataka nikuoe, sitaki kukuchezea. Nikaanza mimi kujiproud kwa marafiki zangu kwamba naolewa na mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Ona marafiki zangu sasa hivi wote washaolewa. Mimi naika wapi uso wangu eh? Mpaka nikadanganya mchumba wangu mimi kasafiri kaenda nje nisidhalilike, akirudi tu kadi inaanza kwa nani kwa hapa. Ila wewe unarudi unaanza kusema oh, sijui nanili ukienda sijui sehemu gani, sijui ukienda kwenye baa, ukienda wapi watakutamani, mada ambayo tofauti. Una malengo gani na mimi? Au unapenda mazingira ya kukutana kwenye vichochoro? Ona mazingira gani haya? Eh? Ndio mfano mimi rafiki yangu anapita pale, anaanza kuniona nipo hapa. Unaona unanichoresha? Uone? Mimi sijazoea. Yaani sijazoea. Ulikuja siku ya kwanza uliongea vitu vya msingi. Lakini kwa nini mkijaga ni mwanzo mwanzo mnakuwa mnajifanya mnajua mahaba na kwambia mnajua kutupampisha. Kumbe hamna mbele wala nyuma. Sasa
Yaani unasikia? Unajua siku zote mtu ukimfuata mwanzo lazima utengeneze mazingira mazuri. Na hata mimi sio kwamba nina nia mbaya na wewe. Mimi ninakupenda na nina malengo makubwa sana na wewe, kwa sababu mimi lengo langu ni tuenjoy. Sawa, tuenjoy, tule dunia.
naona dunia tunakula kama hivi. Naona.
Unajua hata Adam na Hawa hawakuwa kwenye hoteli, hawakuwa sijui baa, walikuwa kwenye bustani. Bustani ni nini? Bustani ni majani na uoto wa asili kama sisi ulivyotuzunguka. Haya, kwa mfano tumeona hapa sisi hapa tuko kwenye bustani. Hamna mtu aliyepanda majani, yameota tu yenyewe. Yaani ni bustani, upepo unaoona hapa huwezi kuupata Sinza.
Upepo unaona hapa huwezi kuupata, si Goba. Upepo hapa ni upepo mwanana kabisa, kwa sababu hii ni bustani, kuna miti tofauti tofauti, kuna wanyama, ndege, kuku. Umeona bwana? Una enjoy.
Kwani Musa unaongea nini? Mbona mimi sikuelewi?
Mimi nakwambia hivi.
Wewe mapenzi, wewe msubiri, mapenzi gani ambayo unanionyesha mimi? Ambayo mpaka ukanipa, labda ukanionya, yaani labda siku zote wanasema mapenzi ni vitendo, si mapenzi si ni mapenzi si ni hisia. Sitaki kuamini. Musa, naona unapinda pinda. Yaani unapinda pinda. Tunazungumzia mambo mengine, unaita mambo ya bustani. Ndio nini? Musa, ikitokea mimi ndo nimepata mimba. Sasa hivi ndo nimepata mimba yako. Si unaweza kunikana wewe? Au unadhani mimi naenda kuambia nini wazazi wangu?
Kukukana kama kweli ya kwangu siwezi, afu sisi damu yetu kali. Unajua mimi kwa mfano mwanamke akipata mimba kwanza mimi najua. Ikiwa ya kwangu najua kwa sababu sisi hapa sisi si wananiu. Sisi umeona mimi kama mimi. Mimi wenzako mimi hapa mimi na asili fulani ya uchifu. Najua, yani damu yangu kaa sijapigwa najua. Umeona? Kwa hiyo ikiwa ikitokea hivyo sawa, unaweza kukuta nikailea. Nikailea, lakini sasa unajua unaweza kukaa kwenu, nikailea kwa sababu unajua kila mtu anayesio kila mtu anayezaa lazima aolewe. Unakuja unakaa zako kwenu, mimi nakulea lea pale na kutumia tumia vihela hela.
Musa wewe, kumbe wewe ni kichwa banzi, si kichwa panzi wewe. Mimi muda wote naongea lakini bado hujaelewa nini ninachomaanisha. Basi tufanye hujanioa. Basi nenda hata kwetu. Twende basi nikuchukue nikupeleke hata kwetu akakujue. Tuishi pamoja. Mimi nimechoka kukaa mazingira ya nyumbani Musa. Musa, marafiki zangu sasa hivi wanalelewa na wanaume zao, mimi nakaa kwetu kweli? Huwezi kunitolea labda barua. Basi twende nikakutambulishe.
Sasa.
Nikikutambulisha mimi itakuwa ndo gia ya mimi kutoka nyumbani. Hata ikitokea namna gani nimepata mimba mimi haujanioa, lakini si nipo kwako. Na uwezo hata kudanganya kwa wenzangu kwamba ndio hivyo yani. Nikakuheshimisha wewe na mimi pia. Lakini umekaa unaongea mada ambayo yani hata sielewi.
Sababu umesikia hapo chiki. Kumbe unataka tuishi wote, yani tukae vile, yani kwamba naende kwenu anijue ni wewe unakaa na mimi.
Au una mwanamke ambaye unaishi naye wewe?
Sasa alafu mimi wala sikuwa na mpango wa kusema kwamba eti tukae wote hivi moja kwa moja. Hapana, mimi nilikuwa nataka tu tuenjoy, kama tunakaa miaka miwili miwili, mitatu mitatu, kama tunakaa hata miaka 10 sawa, lakini sio kwamba tukae wote tuoane.
Kwa hiyo mimi ni chombo cha starehe.
Sio chombo cha starehe. Kwani wewe mwenyewe unitumii mimi, si tunatumiana, wewe unanitumia na mimi nakutumia.
Anayemharibu mwenzake nani?
Ha, wewe kwani mimi nilikuwa hivi? Mimi mbona zamani sikuwa hivi? Wewe si naye si umechangia kuniharibu. Mimi nilikuwa na aibu, nisikai kama sehemu kama hii. Lakini wewe sasa umenitia ujasiri. Wewe uone kama ubongo wangu umeshaanza kuubadilisha.
Nimeubadilishaje?
Umenifanya nijiamini kupindukia. Kwa hiyo hapa tayari ubongo wangu ulikuwa una haya, sasa hizi sina tena haya, nakaa na wewe hapa. Wewe unaona ni hali ya kawaida hii. Wewe mwenyewe pia umenitumia mpaka umenifanya niwe na confidence kuharibu.
Wewe nimekutumiaje wakati ndio unaniharibu mimi mpaka sasa hivi unaanza kutanuka tanuka ovyo mimi. Mimi nilikuwa hivyo kiasi kwamba nikitembea mpaka mtu mzima anajua kabisa mtoto kashaanza mambo ya ajabu. Mimi nilikuwa hivi.
Sasa ukiongea hivyo mwenyewe unakosea. Sasa mimi mwenyewe mbona mimi mwenyewe nilikuwaga mimi sinaga na nini? Sinaga tabia za ajabu ajabu kuweza kusema eti nikimwona mwanamke mwingine hivi nimtamani. Ila tangu niwe na wewe, kila nikimwona mwanamke anayefanana na wewe naanza kushtuka.
Mimi mwenyewe sasa hivi yani mpaka nikimwona mwanaume ambaye yupo kama wewe naanza kutamani tu. Bana mimi sitaki.
Sasa si umeona hapo wote tumeharibiana.
Wewe ndio umeniharibu mimi. Nani alianza kumtongoza mwenzake? Mimi kwanza nilikuwa sina hata hisia. Kwanza mimi nilikuwa nabii.
Sasa wakati mimi nakutongoza siku na nguo ulivaa pale. Sasa zile nguo ufikiri mtu anaweza kukosa kuvumilia. Hapo cha kufanya tufanye kitu kimoja. Tukubaliane kama tunaendelea kula burudani tuendelee kula burudani. Haya masuala ya kuoana kwanza sio mazuri, sio makali. Kitanda kimoja kulala watu wawili eti miaka 6, kwa sababu mkioana kama mgombani hamwachani hata miaka 20. Sasa haya miaka 20 mimi kila siku nalala tu na wewe.
Musa wewe.
Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Wewe tuendelee kuenjoy. Tuendelee kuenjoy.
Katafute mwanamke wa kuishi naye, mimi sitaki.
Kata Tito, ushaisha hiyo.